Habari, karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachohabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Franco Atilio. Wiki iliyoishia tarehe 10 Mei 2024 ilishuhudia ongezeko kubwa la mauzo la hisa kwa asilimia 72 kutoka shilingi bilioni 4.4 wiki iliyopita hadi shilingi bilioni 7.6. Idadi ya hisa zilizouzwa iliongezeka kwa asilimia 54 kutoka hisa milioni 7.4 hadi hisa milioni 11.4. Wiki hii kaunta ya biashara ya mapatano ya kabla, yani pre-arranged block trade, ilisajili hisa milioni 10 kwenye kaunta za CRDB, TOL na TPCC. Jumla ya mtaji wa soko la hisa umeendelea kusalia kama ilivyokuwa wiki iliyopita kwa kiasi cha shilingi trilioni 14.894. Mtaji wa soko la ndani pia ulisalia katika shilingi trilioni 11.772. CRDB ilipata mauzo makubwa zaidi katika wiki hii ya shilingi bilioni 5.6 ambayo ni sawa na asilimia 73.58 ya mauzo yote, ilifuatiwa na TPCC kwa asilimia 13.95. Tukiangalia upande wa bei, hisa za MKCB zilishuka kwa shilingi 10 sawa na asilimia 1.59, huku Nico ikipata ongezeko la asilimia 1.32. CRDB iliongoza wiki hii kwa idadi ya mauzo ya hisa kwa asilimia 87.45 ya jumla ya hisa zote zilizouzwa kwa wiki. Kama ilivyotabiriwa, wiki hii ilishuhudia hisa za CRDB zikitawala kwa wingi kwenye kaunta ya biashara ya kawaida. Zaidi ya hayo, mchango wa asilimia 88 kwenye kaunta ya mapatano ya kabla unaashiria kuendelea kwa uthabiti wa soko la hisa na wawekezaji hasa katika kaunta za sekta ya fedha ambazo zinasajiliwa kuendelewa kutawala wiki hii. Ushirika wa kigeni umekuwa wa kiwango cha juu wiki hii na matumaini yanasalia kuwa makubwa kwa ushiriki wa wawekezaji wa kigeni kuendelea kuongezeka katika wiki zijazo. Wiki hii ilirekodi miamala 128 kwenye soko la hati fungani ambayo kwa pamoja ilikusanya shilingi bilioni 98.82. Kulikuwa na miamala mitatu ya kitaasisi ambazo kwa pamoja ilisajili shilingi milioni 49. Mnada wa pili wa dhamana za muda mfupi uliofanywa tarehe 8 Mei 2024 na Benki Kuu ya Tanzania ulivutia jumla ya zabuni 79. Katika hizo 22 zilifaulu. Zabuni zote zilisajili kiasi cha shilingi bilioni 244.9 ambacho kilikuwa na ziada ya shilingi bilioni 165.8. Kiasi kilichotolewa kilikuwa ni shilingi bilioni 84.8 na zabuni zilizofanikiwa ziliingiza shilingi bilioni 4.85. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 10 Mei 2024. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Franco Atilio.